La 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 la. La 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 la.
Show ya juzi kule, yani Liu Masaki kule. Leo uliona jinsi tulivyoua pale?
Yesu akuuliza, yani ile tukio alafu ilizizima vuu tupotoka tu pale show, yani kama ni yani pasi kama watu tumeondoka na kijiji chetu yani.
Kwani wachonga wote pale. Yaani mpaka wale wana wakawa wamemind na washikaji vipi hawa?
Oh, washikaji vipi mbona mwanangu anachukia mazingira yetu?
Ilikuwa noma. Sasa sikia, hii show ya baadaye usiku hii. Vipi tunafanyaje?
Aishoa baadaye kama kawaida ni zaidi ya siku ile. Ila siku ile mwanangu ulifix mageto pale. Mimi kama nishapotea muda fulani ndio nimepotea pale.
Nakumbuka. Nakumbuka. Oh.
Ila hii ya jioni ya leo hii inabidi tukinde.
Ile noma. Lazima, lazima.
Yaani nitamani tuanze na nyimbo ya Asa.
Sasa ya hii ya Mondi Platinum mwenyewe.
Taratibu tuimbe.
Ngoja hii kama nazipata vizuri zile kodi zake.
Twende mambo mwanangu.
Ngoja kwanza pale niangalie hapo.
Gusa nyuzi. She. Awe.
Kule kule
Wa.
Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, matatizo chuki lawama, vumilia mpenzi wangu. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Najua hivyo ndo mapenzi, ila chunga usizidi. Si najua kwako sijiwezi, ila dhiki imezidi. Mimi tamani sana nikuwa nawe, tuwe wote usiku na mchana. Kilichofanya mimi nipagawe, sina chochote cha kulisha wana. Nilipokea kwa unyonge, msiba wa kakaona. Ile barua yako ya mwisho ilinitonesha vidonda. Usije unilani kipenzi changu, ukazani nimekumbwa na pepo la starehe. Mambo bado magumu kwangu, afadhali hata ya jana ya kesho niombe. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, na kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, matatizo chuki lawama, avumilia mpenzi wangu. Ilikuwa kuone nilizani magorofa, ai akumbe mwana ukome, hakuna cha kuokotwa. Mi bado natamani sana mikuwa nawe, tuwe wote usiku na mchana. Kilichofanya mimi nipagawe, sina chochote cha kulisha wana. Msalimu mama nyumbani, usiseme kama naenya. Tai mfiche mumpe imani, karibu nitakuwa chema. Usije unilani kipenzi changu, ukazani nimekumbwa na pepo la starehe. Mambo bado magumu kwangu, afadhali hata ya jana ya kesho niombe. La, la, la,
La salama, kumbatia picha yangu,
Picha yangu mama,
kilawama,
vumilia mpenzi wangu na na na. Say, una nini nani, unina, una nini nani. Cheza reggae, cheza reggae,
Mwanangu cheza reggae,
cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae na mwanangu cheza reggae, cheza reggae,
cheza reggae, machizi cheza reggae,
cheza reggae na cheza reggae,
cheza reggae, cheza reggae,
cheza reggae na masela cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae na wahuni cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae na
Habari zenu?
Sawa.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu.
Naweza nikaketi? Asante.
Karibu sana.
Wakati napita nilikuwa nasikia sauti za mirindimo pamoja na sauti za gitaa zilizopangiliwa vizuri.
Hakika zikawa zinagusa sana moyo wangu, na nikaona ya kuwa Mungu amewakirimia vipawa vilivyo vyema sana. Mnagonga nyuzi vizuri, mnaimba vizuri, voko zimekaa vizuri. Hakika hata mimi nilipokuwa ningali mbali na wasikia mkiimba, nilikuwa naguswa sana moyo wangu.
Asante sana, asante.
Hongereni sana, hongereni sana. Mna vipawa vilivyo vyema sana na mnaimba vizuri sana, na kuimba ni zawadi itokayo kwa Mungu, kwa sababu katika ufalme wa Mungu kulikuwa na malaika anaitwa Lucifer. Lucifer ni malaika aliyesifika kwa kuimba mbele za Mungu. Hata malaika wote walikuwa wakisujudu mbele za Mungu anapoimba Lucifer. Lucifer alikuwa akiimba, ufalme wa Mungu unatulia na kuweza kufurahi mbele za Bwana. Hata Bwana alikuwa akifurahi Lucifer anapoimba. Lucifer ni malaika ambaye kwa sasa ndiyo shetani. Lucifer alikuwa na kipawa kikubwa sana cha uimbaji. Yeye ndo alikuwa akiongoza malaika wote wa sifa. Lakini Lucifer, kitu ambacho alikuwa amekikosea, alitaka kujifanya kuwa sawa na Mungu. Aliwalazimisha hadi malaika waweze kumtumikia, lakini Mungu alichukizwa na hilo jambo. Ndipo Lucifer akatupwa katika moto, katika jehanamu. Baada ya Lucifer kutupwa katika moto na jehanamu, alijiambia akasema kwamba hakika mimi sitaungua peke yangu. Na ndio maana shetani anapata nafasi ya kuzunguka huku na huko. Ukisoma Biblia kuna sehemu moja alikuwa ameenda akakuta watu wa Mungu wamejihuzurisha kwenye kikao. Shetani akaulizwa, unatoka wapi? Akasema anatoka kuzunguka huku na huko. Mungu akamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemwona. Umemwona anavyonitumikia? Akasema yes, anakutumikia vizuri sana, lakini anakutumikia yule kwa sababu ana mali nyingi, ana watoto, ndio maana anakutumikia. Mungu akamwambia, basi kama ni hivyo, nakuruhusu uguse mali zake, uguse watoto wake, lakini usiguse roho yake. Nafikiri hii hadithi huwa mnasimuliana hata majumbani na nini. Kwa hiyo shetani tabia yake ni kuzunguka huku na huko, huku na huko.
Sikiaga hii.
Na mtu mwenye tabia za kuzunguka huku na huko ni mtu mwenye ajenda zake ambazo si nzuri.
Sasa hiyo mzee.
Kwa hiyo shetani anapokuwa anazunguka huku na huko, ndipo anawapata vijana wenye vipaji kama nyie, ambao vipaji vyenu mnashindwa kuvitumia katika ufalme wa Mungu na kuvitumia katika ufalme ambao usiotukuza jina la Bwana. Sisemi kuimba Bongo Flava ni dhambi, hapana. Ila je, katika nyimbo zenu mnagusa mioyo ya watu kuelekea ufalme wa Mungu? Hilo ni jambo la msingi sana la kuweza kulizingatia. Injili inasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Hebu njooni huku muimbieni Bwana, tumieni vipaji vyenu kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Nina hakika hata siku moja hamtoweza kujutia.
Sawa sawa.
Karibuni sana. Mimi naitwa Pastor Mapunda na nina huduma inaitwa Fimbo ya Maarifa. Fimbo ya Maarifa ni huduma ya kuwajaza watu maarifa ya kimungu. Sio maarifa ya utajiri, sio maarifa ya miujiza ambayo watu wanavutika, ni maarifa ya kumjua Mungu, kwa sababu kwenye kumjua Mungu ndipo kuna nguvu ya utajiri, kwa sababu neno la Mungu linasema umjue sana Mungu, kwa maana kwake ndipo itokayo nguvu ya kupata utajiri.
Sawa.
Nami nitalifanya imara agano lake, kwa maana ndiyo nikupae nguvu za kupata utajiri. Hilo neno la Mungu linasema.
Sasa mimi bwana mchungaji, mimi nataka nimjue huyo Mungu vizuri, kwa sababu nimependezwa sana na maneno yako ambayo umeyatamka hapa sasa hivi. Nadhani na mwenzangu pia ni hivyo hivyo. Sasa hivi sisi tunataka kumjua huyo Mungu vizuri ambaye wewe unatuambia tufanyeje fanyeje ili tupate kumjua vizuri.
Na tupate kuwa matajiri.
Ya.
Sio tu kumjua na pia tu matajiri.
Utajiri unawezekana kwa sababu wanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ukiwa unamtumikia Bwana, kwa nini uwe maskini? Kwa sababu hizo fedha na dhahabu zote ni mali zake. Kwa hiyo Bwana, kwamba sisi ni watoto wake, lazima atuweze kuburudisha yale ambayo ya kwake, nasi tuweze kuburudika, kwa sababu Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na kisha turejee kwake juu.
Sasa
Hiyo ndo concept ya Mungu kutuumba, tumjue, tumpende, tumtumikie na kisha turudi kwake. Kwa hiyo naamini kabisa nyinyi mkitumika katika shamba la Bwana, hakika Mungu atawanufaisha, kwa maana na mtumishi hula madhabahuni kwa Bwana. Hakika kwa vipaji vyenu mkitumikia katika ufalme wa Mungu, mtapata vipawa vingi na vipaji vingi kuliko vile ambavyo mlivyo kwa sasa, kwa sababu kwa sasa mtaenda kuimba kwenye madisko, mtaenda kuimba katika makusanyiko ya vijana, mtapata visichana vya hapa na pale, mtapata makahaba, mtaingiza magonjwa, mtaingiza laana, mtaingiza shida, mtaingiza kila namna ya kuweza kupotea katika njia iendayo katika uzima wa milele, na mtaingia katika ile njia ya upotofu. Lakini mnapokuja kwa Bwana, mnavuna yaliyo ya Bwana. Mnavuna afya, mnavuna uzima, mnavuna utajiri, mnavuna kunawiri mbele za Bwana, mnavuna kuweza kustawi mbele za Bwana, lakini zaidi ya yote mnavuna ufalme wa Mungu. Basi unaweza kufuatisha maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi mtoto wako nimelisikia neno lako na nimeliamini moyoni ya kwamba wewe Bwana Yesu ulikuja duniani, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Bwana Yesu, mimi mtoto wako nimesikia neno lako na nimeliamini kwamba wewe Bwana Yesu ulikuja duniani kufa msalabani kwa ajili ya dhambi.
Sasa nakuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu, ulifute jina langu katika kitabu cha motoni na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Sasa nakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, ulifute jina langu katika kitabu cha motoni, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
Asante Yesu, sifa kwako Yesu.
Kwa sala hii fupi mtakuwa tayari mmeshaingia katika ufalme wa Mungu, nanyi mmekuwa watumishi wake, mtakuwa mkihudumia Bwana. Mwimbieni Bwana Sayuni. Kwa hiyo nyie kuanzia sasa nataka tukizunguka tukienda kwenye vijiwe, na mimi injili zangu huwa napenda niingie kwenye kijiwe, watu wanavuta bangi, wanafanya mambo ya jamii, ndio pale napenda twende tukapige story.
Na sisi utuchukue twende na sisi tukaelimishe watu kule kule.
Ewa, basi tutakuwa pamoja.
Sasa
Tukapigia nyuzi na ala nzuri za gitaa.
Yes. Yes, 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 yes. Na kwa sababu nyie ni watu ambao mpo sana huko, mnajua vijiwe vingi, mtakuwa mnanipeleka kwenye vijiwe vingi.
wataungana nasi.
Siku nyingine tunakwenda kwenye madangulo, wadada wanaojiuza.
Ndio tunaelimisha.
Tunakwenda pale, tunashirikiana nao pamoja.
Sawa sawa.
Yes, tunaimba pamoja nao, tunawahubiria neno la Mungu. Hakika hii Bwana atafurahi zaidi.
Sawa.
Hiyo ndio injili ambayo nimeitiwa mimi kuweza kudili na vijana ambao kwenye makundi yaliyoshindikana.
Mchungaji siku zote kwa wapi? Maana sisi kwa tulikuwa tunapotea.
Sio mchungaji, sisi ndio tulikopo wapi?
Sisi.
Basi twende tukaimbe nyimbo hii mbele za Bwana, kwa sababu wanasema mtu mmoja anapookoka mbele ya ufalme wa Mungu ni sherehe, na malaika wanaacha shughuli zote wakiweza kufurahia jambo la mtu mmoja tu kuweza kuokoka, kwa sababu Yesu anatufundisha, anatuambia kwamba tazama, mchungaji alipotelewa na kondoo mmoja katika kondoo 10, akawaacha kondoo 9 na kwenda kumtafuta yule mmoja.
Yeah.
Alipompata alifurahi na kuwaita rafiki zake na kusherehekea sana. Kwa hiyo kondoo mmoja anapopatikana katika zizi la Bwana ni furaha kubwa sana mbinguni. Nasi twende tukaimbe mbele za Mungu tukiona tukifurahia jambo hili. Nataka tukaimbe kuhusu damu ya Yesu inavyonena mema katika maisha.
Na mimi naweza nikafuatisha huko.
Damu ya Yesu inavyonena mema, na wewe ukafatisha hapo, tukafanya kitu kizuri sana. Mimi sina sauti ya kuimba.
Ila kwanza tafuta kwenye key huko.
Msikie au?
Au msikie kwanza. Sawa. Sawa.
Inawezekana?
Inawezekana.
Sina sauti ya kuimba, lakini Bwana ananitetea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, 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 yatakasa dhambi, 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 yatakasa moyo, yatakasa moyo, yatakasa moyo, yatakasa moyo, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu yatakasa dhambi. Oh, yatakasa dhambi. Damu yatakasa dhambi. Oh, yatakasa dhambi. Damu yatakasa dhambi. Yatakasa Dhambi, damu yatakasa dhambi, oh yatakasa dhambi, damu yatakasa moyo, yatakasa moyo, damu yatakasa moyo, yatakasa moyo, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Oh la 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 la, eh la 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 la, eh la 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 la, ah la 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 la, oh la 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 la, eh la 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 la, eh la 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 la, ah la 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 la, eh la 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 la, eh la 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 la, eh la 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 la, ah la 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 la, eh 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 la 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 la.
La la la
Oh, haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Amen.
Karibu tena mchungaji.
Amen. Basi tutaendelea kulitangaza neno la Bwana na tutazungukia vijiwe vyote.
Ndio.
Basi naomba uweze kuandika namba zako hapa. Nitakutafuta. Mnatumia WhatsApp. Vijana wenzenu wote tupo WhatsApp.
Ndio, tupo.
Sawa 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 sawa.
Hiyo hapo.
Basi ukimpata huyu na ndio umenipata mimi.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Atanas.
Oh, Atanas. Ni neno la ni jina la kibibilia kabisa hili.
Ndio.
Atanas, wewe umeitwa na Bwana kabisa.
Sawa sawa.
Okay, haleluya. Basi nitakupigia simu na tutaendelea kupeana miongozo ya hapa na pale.
Ya, sawa.
Nashukuru sana.
Endeleeni kumtukuza Bwana, endeleeni kutafuta vitabu vya Tenzi za Rohoni, fanyeni mazoezi ya Tenzi za Rohoni. Bwana ndipo alipoweza kuchipuka katika mioyo yenu.
Nashukuru sana.
Amen.
Karibu tena mchungaji.
Asante sana.
Tunataka atupike sijui una
Asante, asante.
Haya.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.